Lishe ambaye amefika, lakini pamoja na dokta ambaye ndio anakuwa naye karibu, lakini vile vile kocha ambaye amekuja naye na pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni grupu la watu wanne ambao limewasili nchini Tanzania leo, lakini vile vile tunatarajia kwamba tarehe 25 mke wa Arnold TINAMPAY pamoja na familia yake nao wataweza kuwasili kuweza kushuhudia pambano hili la kihistoria nchini Tanzania.
Asante.
Promota wa pambano la ngumi la kihistoria kati ya bondia Arnold TINAMPAY na bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania na Arnold TINAMPAY kutoka nchini Philippines. Kama ulivyoona leo hii tumempokea Arnold TINAMPAY kutoka Philippines, ameingia jijini Dar es Salaam siku 11 kabla ya pambano, lakini kubwa amezungumza leo kwamba ameingia, anataka kwamba kuclimatize weather, kuweza kupata hali ya hewa ya kuweza kuzoea mazingira, na vile vile anasema hata masaa kati ya Philippines na Tanzania yako tofauti. Kwa hiyo ameweza kufanya hayo kuja mapema ili kuweza kuzoea mazingira. Lakini kubwa, Arnold TINAMPAY akiwa nchini Tanzania siku ya Jumatano tarehe 20 atafanya face off, atakutana na bondia kwa mara ya kwanza, atakutana na bondia Hassan Mwakinyo katika face off, na atazungumza mengi siku hiyo kwamba amejiandaa nini na kitu gani tutarajie siku hiyo ya tarehe 29 anakwenda kuifanya kwa Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo naye atapata nafasi naye kuelezea Watanzania zaidi ya milioni 50 kuambia nini anatarajia.
This fight is really good.
Okay.
Yeah. I prepare for long, long time training and good preparation.
Good preparations.
Yeah, thank you.
Okay. What do you tell the people of Tanzania?
Come to the fight and see this coming 29. And I promise to give a good fight.
Kwani unaweka machoni?
Thanks. Name.
Is resting in the hotel. I'm a dietitian and I came here early, of course, just to check the weather of Tanzania, and it's good, it's fine. I came here to of course, to get the check of my boxer that he has a well treated meal for his diet, because he has to good in a good shape, right? For a boxer to make a good, he has to get some good calories and eat him a good protein. And of course, for us Filipinos, we bring our own special meal for our Filipino boxer. Yeah. So everything will be well on the fight. You can see on the face off, when his body is well fitted or not. But for me, we are confident and we are welcome to give you a good fight.
Thank you. Bibigyan ko siya ng laban ngayon. Ipakita ko na niya na hindi ako basta-basta.
Yeah, akaniambia Joaquin anaweza ku knock out yeye kwa round moja, lakini tutaangalia baadaye ile muda ya mchezo tarehe 29. Yeah. He said Joaquin is a very good guy. He's a very strong guy, but he is prepared enough for this fight. So let us see. Let us wait for this forthcoming fight on the 29th. I will show you all my strength that I've been trained before in the Philippines and even here. So I still have around 2 weeks to be prepared on this.
Zingatia kamera huko chini.